Message yangu inaelekea kwa viongozi wetu wote wa wazalendo, ba seigneur de guerre. Ba seigneur de guerre betu Eric Mana Wiyongo anabasalimia sana mahali popote mulipo. Naomba message yangu hii muipokee na muifanyizie kazi. Najua mulivyo kamati initiative ya kusensibiliser ba jeune volontaire juu ya kutetea nchi, hamukutumwa na Felix, bali mulitumwa na mababu, mulitumwa na mizimu ya mababu, kwa sababu Felix na government yake yote iliwakuta ninyi muko déjà mu opération, ilitukuta sisi wazalendo tuko déjà mu opération, tuko déjà mu processus ya kudéfendre mugini contre toute agression étrangère. Najua tulianza kupigania nchi hii ya Congo depuis 1964 jusqu'à nos jours, na politiki yote ya empire hii matusi, sio kusema kia muijui, munaijua. Maplans machiavéliques zote zile ziko zinapitikana au sein de notre gouvernement, munajua. Sie kama vile bawazalendo Eric Bwana Wiyongo na wengine, najua tulibaexpliquer depuis zamani comment RAD a été créé, na tukamwambia kama RAD ilikuwa ni projet fabriqué par les Tutsis en collaboration avec les traîtres congolais juu ya kufaire diminuer force ya wazalendo. Tukawambia kuwa mission ya RAD ilikuwa ni kutosha bawazalendo mupori ibaweke mumugini pour que mupori mubakie wazi, ifavoriser ba M23 kurécupérer mafasi zote kule kumilima. Na mission zote zenye ziko planifiées avec les Tutsis au Congo ziko favorisées par les FARDC. FARDC ndio wenye biko banafavoriser ma mission zote, puisque les FARDC c'est une armée mixée, c'est une armée hybridée. Ni mixage ya basoldats Tutsi rwandais et les soldats congolais qui a été créé au Sun City en 2001. Les mêmes FARDC infiltrés na ndio même FARDC yenye inaitika, yenye munaitika iko inabakomande. Leo population yote ya Est iko prise en otage par les rebelles M23. Ba M23 beko combien? Beko combien mu Congo pour que baweke toute une population yote ya munene vile mu esclavagisme? Leo Bukavu, Goma, Bunagana, ce sont des esclaves de Tutsi. Na mulikamata bunduki juu ya kupiga adui kwenye iko venye tulikamata silaha na venye tulisimama juu tupiganie mugini, tulipewa silaha na nani? Tulikuwa na maarmes traditionnelles, tulikuwa na mikuki, tulikuwa na mishale, tulikuwa na wem, tulikuwa na malance-pierres, na vilitufanya sie tudéfendre mugini mpaka tukafikia kuwa na mabunduki.
Na venye walitufinansi ni abo barebelles, tunabapiga, tunabanyang'anya mabunduki. Leo barebelles banakuwa banatuteja sie iye kama vile ba papier vierge, tunakuwa ba jouet. Nous les wazalendo, nous sommes venus de jouer devant les rebelles, yani tunakuwa ba jouet puisque tuliitika ordre ya RAD, tuliitika ordre FARDC. Na FARDC c'est une armée rwandaise déployée au Congo, haina kigeni kwenu, munayua, na ilikuwa créée Musa City. Sasa leo inakuwa ni kulialia kulialia, abatupatie masasi, abatupatie banini, abatupatie banini, banani benye batatupatia na kati masase iko mubulongo yetu, madépôts na madépôts inayala Uvira, inayala Fizi. Force gani yenye itaempêcher sie tusivunje ile madépôts, tunakamata vile vitu binaenda ku front? Si s'agit d'un affrontement, oui, unasikia, hatuwezi kufa tu kubilima na kati mamunitions zinakalekala mule mu madépôts ziko zinafanya kazi gani? Après ndio mnaanza kulia no tu tunaenda kwa tupatie masase, beko wanakatala banani, beko banakatala mwenyewe kuna drone nani piga masase iko traître, kama mtu anakatala iko traître. Madrone ziko mule, ma PKM ziko mule, ma AK 47 ziko mule, azifanye kazi, binaikala tu. Après ndio mko mnasema serikali iko natusaidia, serikali iko natusaidia nini? Na kama serikali iko natusaidia, oui, Eric mwana huyo mwanaitika iko natusaidia. Sasa vifaa vyenye serikali iko natupatia vile vifaa malengo gani? Ya kwenda kufukuza adui kwenye iko, aiza banatupatia malengo ya kujidéfendre muka ya kuattaquer. Kama tunataka kuattaquer ndio tunajidéfendre, ile ndio cause ya serikali kutusaidia, eh? Leo ma village zetu zote zinakuwa tu groupe ya barebelles, beko combien bo? Depuis ka tunaweza kuambia kama tuachane na mambo ya barade, tuachane na vya rade, tuachane na macommandement FARDC. Mzee wetu William Amuri Yakutumba, c'est un seigneur de guerre. Ngoma Nzito, seigneur de guerre. Makanaki, seigneur de guerre. Sheikh Adui, seigneur de guerre. Rukumeta, seigneur de guerre. Et les autres sont des seigneurs de guerre. Ba FARDC beko na expérience gani ya vita kubashindia mwe? Commandement gani abo ba généraux ba matumbu na yalala mule muma Uvira, mabaraka bi matumbu mule bako bana bakomande nini? Bufraka gani bwenyewe batu bapatia kushindia bulongo yenu? Tena mnapenda tena batoto tena baanze kukimbia Burundi, tena kukimbia kule kwenda kufa. Leo bangapi venye beko banakufa mu macamps de réfugiés? Na batu bote banajitumainia ba wazalendo. Batu banajitumainia mzee William Amuri Yakutumba, batu banajitumainia mzee Sheikh Adui, batu banajitumainia mzee Ngoma Mzito. Leo mwe mnakuwa ni kulialia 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 kulialia, na nyuma yenu kuko vikundi na vikundi vya watu zenye vinabangalilia mwe. Comment tusidécide autrement? Sisi tumwambia kama gouvernement iko complice, gouvernement iko complice muvyote venye vinapitikana ku est kwetu, gouvernement iko complice et c'est pourquoi ils disent rien. Il s'en fout de l'Est, il s'en fout de l'Est. Yani kama batakufa bakufe, beko kule beko banaendelea kukunywa zabo machampagne. Plan iko déjà bien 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 élaboré na baaméricain ndio wenye beko mkatikati kufinaliser le plan au bénéfice ya Batusi. Leo inakuwa tuko na bazungu, bazungu banakuja kuréaliser plan. Mais kama tukusimama viongozi vyetu, kama tukusimama tuachane na macommandement ya marade, tuachane na macommandement ya FARDC, tukamate tucomprendre que hii pays ni pays yetu, population hatuwezi acha population ikufe. 2 semaines tu ya M23 Muvira, combien de morts zenye zilikuwa enregistré Muvira? 2 semaines yenye balikala Muvira, combien de morts zenye balienregistré Muvira? Bajeunes bangapi baliua mule? Bafilles bangapi baliua mule? Vitu vingapi balipora mule? Na cause ni abo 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 be FARDC benye muko nabo abo, eh? Ni tete résistance ya Fizi leo Uvira ingekuwa wapi? Leo batu bangiishi je, eh?
Muite milima ya mababu, milima ya mababu ishuke, mizimu ya mababu ishuke. Mungu ni Mungu wa mababu. Kama bata tupatia masilaha, basi tukamate zingine mamesures za kufanya juu ya kusauver mugini. Hatuko hapa juu ya kudéfendre un individu. Tuikalie tu tuko nyuma ya Felix, tuko nyuma, si hatuko nyuma ya Felix, tuko nyuma ya nation. Hatuko nyuma ya Felix, hatuko nyuma ya serikali, tuko nyuma ya nation, tuko nyuma ya bulongo ya nchi. Hatuna nyuma ya un individu. Muvunje madépôts ilote masilaha yenye iko Uvira, iko Fizi, ni mali ya nchi, haina silaha ya mtu, haina silaha ya mtu, ni mali ya nchi. Na kama vinafika materritoire zetu, ili ni mali yetu. Muvunje, mukamate, tukamate masilaha twende kumafront tusauver mugini. Njo vile.
Sisi hatuko mzuri, tuko fo kabisa kwa juu ya kufatana na sécurité ya kwetu. Kwetu vitu kwenda vinaharibika kila siku, vitu kwenda vinaharibika. Leo hii tunasikia Rurambo imekamatwa. Rurambo ni fasi stratégique sana, mtu mwenye anajua territoire ya Uvira alishaelewa nini enye bale bapumbafu banakamata Rurambo biko natafuta bafanya mbo. Dossier ya maana kabisa ya nguvu inatuma na nileta mimi hapa leo ni dossier ya Uvira kufatana na bitu iko naendelea mu Uvira. Mi sielewi batoto ya Uvira ni problème gani? Batoto ya Uvira amuko munapenda kutusaidia tukutanane katikati ya njia gisi banasemaka, munachunga kila kitu bazalendo batafanya kila kitu, bazalendo batafanya. Kwa juu sisi wote tunajua kama FARDC hawezi fanya kitu, kwa juu FARDC égale Rwanda égale RDF égale M23. Muko nategemea kila kitu, munapenda sisi wenyewe twende tutafute makuni mupori, sisi wenyewe tukuje tupige, sisi wenyewe tubapangie meza, sisi wenyewe tubakulishe, sisi wenyewe tubasukule mikono, na mkimaliza kula tusukule masahani sisi wenyewe. Abikuwaki vile nikizani, abikuwaki vile, sisi wote tunajua. Batoto ya Uvira mara ngapi nisha batumia maonyo, nisha batumia ma message, mais muko munafanya semblant. Mnakumbuka wakati M23 inakamata Uvira, nilikuwa nilibambia tena muwe makini, ni hivi ni hivi, tufanye hivi tufanye hivi, mutukute basi katikati, tuangalie gisi tutasauver nchi yetu. Kukuwa mzalendo haiko kukuwa na bunduki tu, haiko kukuwa na silaha tu ndio kukuwa mzalendo. Maana uzalendo ni mtu mwenye anapenda nchi yake, anapigania nchi yake. Batoto ya Uvira leo grave. Nikizani tunajua historia ya Uvira. Hapa juzi juzi mbele huyu mzee Kiza Muhato, huyu msaliti akuje Uvira, nilibambia kama mzee Kiza Muhato banamuleta tena Uvira akiangushe Uvira, na ni serikali Kinshasa ndio ilimurudisha rais wetu na ministre wa affaires intérieures Jacquemain Shabani ndio walimrudisha mzee Kiza Muhato. Ese gouvernement ya kwetu haijui kama Kiza Muhato égale ya M23? Wanajua a 100%. Gouvernement ya kwetu haijui kama Motsepe ni M23 100%? Banajua a 100%. Banafanya nini? Hakuna. Balirudisha Kiza Muhato, kisha Kiza Muhato kufika naye akarudisha rafiki yake Motsepe. Sisi wote tunajua kama Kiza Muhato ndio mwaliangushaka Uvira. Sisi wote tunajua, hata mtoto kidogo anajua yeye ndio alikuwa wa kwanza kusema Uvira batu basikufi, risasi isilie, bazalendo mutoke murudie mupori, mwachie M23 ingie mu Uvira. Sisi wote tunajua, na akakamataka njia akakimbia akaenda Tanzania. Anafanya Tanzania nikizani mwaka ama karibuni mwaka. Sheria ya kazi inasema mwile poste niko nayo maire de la ville, ile miezi yote alikuwa nao kwa masoins médicaux Tanzania, bangipashaka mutosha, bangipashaka tia kiki kifara, lakini kwa juu hii balkanisation ya Kongo iko napitikana kuanzia Kinshasa, serikali yetu Kinshasa mpaka kubatusi, ikawezekana bakamurudisha.
Mbo leo hii nikizani munaona Kiza Muhato anarudia Uvira, na munaona tangu alirudia Uvira, tangu Kiza Muhato anafika Uvira, mwishasikia bazalendo baishafanya œuvre gani, lakini mwishasikia M23 ma œuvre zenye ziko zinafanya. M23 leo inazunguruka Uvira yote. Tangu alirudia M23 inakuwa na nguvu, alishindwa mission yabo. Kitu wengine ndabakumbusha, mnajua kama batu bamoya banazania kama M23 ilitoka Muvira, aseme ni kwa juu ya pression ya manini international, communauté internationale. Hapana. Kama hii inaniuzi sana ni kwa juu ma effort zenye tulifanya kwa kusema M23 itoke Muvira. M23 ilitoka Muvira kwa juu ilikuwa ilishindwa. Uvira inakuwa fasi mweni batu abakwenda elewa. M23 ilikuwa Muvira, hakuna siku ilifikaka mu haut plateau. M23 ilikuwa ni Muvira sana, mesie tukabafungia njia yote kuanzia Kikongo ilikuwa kasie, milima yote ilikuwa kasie, na muplaine majorité ya plaine de la Ruzizi ilikuwa ni sie. M23 kaona aba batu batakia kutuua hapa na batamassacrer population. Population ya Batusi ndio ilitia pression bandugu yabo. Batusi bebiko Bulaya bakatia pression, Kagame mutoke Muvira kwa juu siko baba mamai batakia ingia hapa, tutakosa fasi ya kuingia, tutakimbilia mu Lac Tanganyika. Njo ma M23 ilitokaka. Haiko aseme ni kwa juu oh, Trump alifanyaka hivi, hapana. Kama ni communauté internationale, mara ngapi Trump, Union Européenne ishasema kwa juu ya Bukavu na Goma, mbona batoki Bukavu wala Goma? Mbona batoki Bukavu wala Goma? Kwa juu ya Bunagana balianzaka sema inakuwa kama miaka ngapi, mbona batoki? Me Uvira tu ndio walitokaka. Uvira balitokaka ni kwa juu balishinda, tulibafungia njia yote. Plaine de la Ruzizi tulifunga, milima tulifunga, Makobola tulifunga, bakajikuta hapa hakuna fasi kwa tutakimbilia, bakatoka kwa juu ya pression. Sasa ile souci ya ma effort tulifanya kwa juu Uvira irudie mu mikono yetu, hatupendi iende bure. Leo hii ma Hauts Plateaux balisha contrôler fasi mingi sana, ma Hauts Plateaux fasi mingi sana, ma Hauts Plateaux ni wao leo. Sasa Kiza Muhato anakuja Uvira, yeye na mwingine mzee umwevi anaitwa mzee Kanyole, banakuya banabadilisha mwami wa Uvira. Mwishakaona wapi mwami angali muzima, ndiyo anakuwa incapable kwa ajili ya magonjwa, anatoka aende atunziwe Dar es Salaam. Mwami iko mzima, anaenda anadésigner ye peke garçon wake, anasema mtoto wangu Rome ubakie hapa à l'intérim, mimi naenda kutunziwa. Mtoto anabakia pale à l'intérim, isha tambuka mwaka mzima, ye ndio mwami à l'intérim. Ule kijana ule mtoto banamsemea, oh, mtoto mubaya kukuwa anasaidia baba yake. Kiza Muhato, ule mzee Kanyole na bengine batu bene biko natumika na M23 Muvira, banaingia banatosha batu banapata pesa. Kwanza mi natosha shukra kwa kiongozi General Makanaki, ni yeye tu njo leader wa Muvira mwanaisha bisema, bengine bote hakuna mwana anasema. Tunatosha shukra kwa mzee Kadendere plus plus RFI. Mbo leo hii bale batu ya M23 na mwingine mzee anaitwa Tommy Tambwe, Dr. Tommy Tambwe anakuwa Kinshasa, ni mtumishi wa M23, ni enfant chéri wa Kagame tangu wakati ya RCD, ni ancien vice gouverneur wa Sud Kivu. Hivi ndio enfant chéri wa Felix Kinshasa. Kwa juu kwa kusema ukuwe mu cercle ya Felix, il faut ukuwe liste ya jina yako ilitoka kwa Kagame, ndio sina kuwaka hivi. Yeye ni enfant chéri wa Felix, yeye ndiko natia Kiza Muhato poa, na ndio maana Kiza Muhato alirudia hivi leo banatosha mwami. Ushaona wapi Mwafrika wala dunia mzima? Tuliona Queen Elizabeth, Reine Elizabeth Angleterre alikufa, balitia Prince Charles njo anakuwa roi, mtoto wake njo akakuwa roi. Wapi kushaona Mwafrika wala mudunia roi anakufa ama roi anakuwa incapable, banatia mdogo yake na ipunteko na batoto, banaweza tia mdogo yake kama akuacha mtoto. Mais roi wa Bavira Edmond Lenge, mwami wa Bavira, mwami wa Benelenge wa Bavira, benye mbuga benye bulongo, iko Na batoto banaume haiko moya, haiko bawili, haiko batatu. Okay, kama banasema ule Rome alifanya vitu ya mubaya, jua nini abati mdogo yake, jua na wakawati ndugu yake bamuteme, banatia mdogo yake ya mwami, na ule mdogo wake ya mwami anatoka Etazini kwa ajili ya kuya kukuwa bwana. Batu naba wakwaki na haya kabisa. Unafanya kama 25 Etazini, kisha unakuya unaanza piganisha mkubwa yako, batoto yako, batoto wa mkubwa wako kupouvoir kwa juu ukuwe mwami. Tukue tunakuwa na haya. Batu ya modiaspora mkwaki na haya juu ya nini? Plus de 20 ans, 25 ans unakoka Etazini, unakia pigania asema unapenda ukuwe bwami juu ya nini? Juu ya nini banamutia ule mwami? Ni kwa juu yeye ndio alikubali M23 iingie Muvira. Ule kijana mwene babake aliachaka pale Rome wakati M23 inakuya, bakiza muato batomi tambo balendaka kumucontacter, bagouverneur balenda kumucontacter baache M23 ingie Uvira. Ule garçon alikatalaka akasema bulongo ya baba yangu ya mababu yangu mutusi hatawezaka kuidhibiti tena, alikatalaka. Ndio maana M23 sasa nafika Uvira, balikuwa wanatafuta bamuchinje, me kijana akakimbilia kake Bujumbura. Wakati M23 inatoka, kijana karudia kwa mwenye mboka, me banamkamata ule banamutosha kwa ajili ya nini? Yeye iko contre M23. Kinshasa inaingilia, banabeba mpaka matribunal kwa juu kwetu kwa kitribunal, tribunal ya kwetu inakuwa ni vya bongo, telefone inatoka kwa mkubwa fulani, fanya hivi na hivi. Leo banamutosha banatia ule Papi Lenge mwana anatoka Etazini. Kwa ajili ya nini banatia Papi Lenge? Papi Lenge alikubaliana na Bakiza Mwato, alikubaliana na Batomi Tambwe na serikali ya Kongo na kakubaliana na Batuse M23 ikuye ingie Uvira, na njo objectif yake yekuwa pale ni kuconvaincre basage baze na population M23 ikamate Uvira. Batu ya Uvira mufungule masikio na muache kuwa na kichwa nguvu. Mafosses communes ngapi zishapatikana Muvira za mamaiti ze Batusi baliua? Hii sasa batakuya njo batamaliza. Si mnaona bale Batusi bene biko Muvira kikolenge ni biko nayo banakuya kubamalizia. Njo nilipenda nibajulishe njo objectif ya kubadilisha mwami kwa juu FARDC ishashindwa kuangusha Uvira. Banapenda sasa avec pouvoir ya mwami aconvaincre basage na bazalendo na maconsultation ya bazalendo fulani fulani déjà ilishaanza. Tunatosha ongera kwa kiongozi Makanaki, bali Makanaki, General Makanaki alikuwa contacté kwa juu ya Uvira kuanguka kumekuwa na ba M23 tena alikatala. Kiongozi James Fyeka Adui alikuwa contacté kwa juu ya kuunguza Uvira tena alikatala. Lakini umwami ndio binamuleta pale kukuya angushe Uvira. Batoto ya Uvira mufungule masikio. Tulibambiaka kama Kiza Muhato ni M23. Kiza Muhato munasababu kama avant akimbie yenjo alipokeaka makuta kutoka kwa Joseph Kabila ye na Mochepe pale Uvira pale Kasenga, ni ule Kiza Muhato ye na Mochepe njo bale banakuya tena kwa juu ya kuangusha Uvira. Kwa saizi biko wanakongola kongola makuta. Mkiangalia kwa leo ba autorité yote ya Muvira biko très occupé kuma frontière, kuma ONG, kuma bureau kwenda kukongola makuta. Batoto ya Muvira kama ya Uvira kama mpende sikia, mutasikilia mchungu. Asante.